Hujambo mtazamaji wa Nahodha Media TV, langu jina ni Rweda Ali. Nipo na kikundi ambacho wanakiita Vijana Kwanza, na tutapata kuzungumza nao mawili matatu ili kujua historia, changamoto pamoja na mafanikio ambayo wanakutana nayo hadi sasa.
Naitwa Ali Yusufu Ali, mkazi wa Chaani Mcheza Shauri. Katika hichi kikundi nafasi yangu mwenyekiti wa hawa vijana.
Ukiwa wewe ni mwenyekiti, mipango gani ambayo unaipanga ili kuhakikisha hichi kikundi kinakuwa mstari wa mbele na mnafanikiwa katika malengo ambayo mmejiwekea?
Mpango tuliokuwa nao bimana, kwanza hata tulipo mpaka sasa hivi tulikaa tukatafakari kwamba ndo ndipo tukaamua kukushanana katika hii shehia yetu ya Chaani Mcheza Shauri, tukaanza kulima mboga mboga na kuweka ujasiriamali wa kutengeneza sabuni. Lakini sasa sabuni tulifeli, bimana hatuna mwalimu wala hatuna ule mwongozo, tukazuia kule tukajileta katika kilimo.
Ulizungumzia kilimo cha mboga mboga, na ni mboga zipi ambazo mnazipanda?
Mboga tunazopanda mchicha, pana mpilipili humo, ukiangalia chini humo pilipili mboga. Kwa hiyo bimana mchicha tukimaliza kuvuna huu mpilipili mboga ndo una stawi zaidi juu.
Na kwa upande wa mchicha ni mbolea gani ambazo labda mnatumia ili kuhakikisha mchicha inazidi kunawiri?
Kwanza awali tuliyaweka mashimo, baada kusha kumaliza kuandaa mashimo tukaweka mbolea kwanza ya mavi ya mbuzi na kuku hayo ng'ombe. Alafu tulipomaliza hivyo, baada ya kulainika ile mboga nini mbolea, tukaweka mbegu zetu hizo. Alafu tulipokwisha hapo tukatia mbolea urea, tukatia dapo na tukawa tunapiga booster na ile ya ninja ya wadudu.
Na labda kwa muda gani hii michicha inakuwa na ikiwa tayari kuliwa?
Huu mchicha kuanzia mdogo hadi kukua hapo bimana ni mwezi mmoja na nusu.
Zipi prosesi zenu ambazo mnazipitia ili mpaka hii michicha ikawa na kunawiri?
Hii michicha kama sasa hivi kidogo tuko katika hizi baridi, lakini hapo tulipoanza kuandaa mwanzo tulikuwa tuko katika hali ya jua. Bimana tukawa asubuhi jioni tunakuja kutilia maji. Bimana tunaacha yote, tunajitahidi kuja kusimamia kwamba huu mti wetu ustawi na kunawiri zaidi.
Kama ulivyomsikia bwana ndugu mwenyekiti yuko makini kabisa katika kuhakikisha michicha yao inanawiri na wanapata kile kipato ambacho wamekikusudia. Mimi nakwenda kwa mshika fedha ili kujua kajipangaje pangaje na hichi kikundi chao.
Kwa jina naitwa Fatima Ali Juma, naishi Sheheni Mcheza Shauri, ni msaidizi mshika fedha.
Ulilipokeaje jukumu hili la ushika fedha ama mshika fedha?
Nimechaguliwa na wenzangu na vile nikajitahidi kushika fedha.
Na wewe ukiwa ni mshika fedha, ni mipango ipi ambayo unajiwekea ili tu kwenda sawa na vile kikundi ambacho kinataka?
Ni mipango tunayojiwekea ni utulivu, kufahamiana,
Na upi ushauri wako labda kwa wana vikundi wenzio, yani wazidishe kipi ama wapunguze kipi katika kikundi chenu ili tu kuhakikisha kikundi chenu kinakuwa sawa na kinazidi kuendelea kimaendeleo?
mafikiano tu tunaweka pamoja.
Habari yako?
Habari nzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Halima Abbas Makame kutoka Shehia Chaani Mcheza Shauri.
Katika hichi kikundi nafasi yako labda ipoje?
Nafasi yangu katika hichi kikundi mtunza nizamu mkuu.
Kitu gani ambacho kimekusukuma hadi ukaingia katika hichi kikundi? Na wale wengi wanasema kwanza vikundi ndo chanzo cha kuchimbua mgogoro.
Niliangalia jinsi ya wenyewe watu walivyo. Unajua katika shehia yetu pana vikundi vingi vinaanzishwa, lakini vikundi hivyo vinakuwa havidumu. Kwa hiyo mimi niliangalia ubora wa watu waliokuwemo katika hichi kikundi. Niliwaangalia wapo vipi, nikajiangalia na mie mwenyewe kweli mie naweza kuingia katika hichi kikundi na vipi naweza kufanya hichi kikundi mie na wenzangu. Hapo Mwenyezi Mungu akanijalia nikajipa moyo nikaingia katika hichi kikundi, na mpaka sasa hivi tunamshukuru Allah, tunaendelea vizuri na tunajitahidi kwa ilapo. Pia tunawaahidi kama tutaendelea vizuri na tutaendelea vizuri haswa, na mpaka vijana wenzetu walokuwa hawajaingia katika hichi kikundi tutajitahidi, tutawaambia, tutawaelekeza maelekezo mazuri na wao wapate motion wa kuingia katika hichi kikundi.
Kwani jumla ya wanakikundi ni wangapi hadi sasa?
Jumla wana kikundi mpaka sasa hivi tumo watu 11. Wanawake 10, mwanamume mmoja.
Na kwa upande wa changamoto, ni changamoto gani ambazo mnakutana nazo katika kikundi chenu?
Changamoto kubwa tuliokutana nayo, kwanza usumbufu wa maji, kwa sababu maji hapa hatuna maji. Se tunashuka, mnauona mto ule, se hapa ndo tunashuka tunaenda kuchota maji kule. Mwanzo ilikuwa maji yapo karibu, lakini sasa hivi maji yashakuwa yapo wapi? Yapo mbali, na kule ndani ya mto mna mashimo. Kwa hiyo sie, yani changamoto iliyokuwepo hasa kuhusu maji, maji ndo tatizo hasa katika hichi kikundi chetu.
Na mkienda kufata hayo maji, ni kifaa gani ambacho mnatumia?
Hichi hapa, hichi ndo tunochukua hichi kamba hii tunachukua kidoo hichi kisado, tunachota, tunakitia mule, tunachota maji, tunajaza ndoo, tunapandisha zetu juu, tunakuja kumimina, tunakuja kutilia kwa miche.
Mtazamaji, kama ulivyomsikia mwanadada hapa, na mikakati ipi ambayo mumeiweka na mnaiendeleza?
Mikakati iliyokuwepo mpaka sasa hivi tumejipanga makini na hatutaki kuumbishwa hizi nguvu za kwetu wenyetu, na tutaendelea kwa uwezo wake Allah mpaka mwisho wa maisha yetu.
Kwa upande huu wa mazao, ni mara ngapi mshavuna hadi sasa?
Kuvuna tumeshavuna mara 4 mpaka sasa hivi, na tunabadilisha mazao mbalimbali. Tumevuna mibilingani, tumevuna mipilipili boga, tumevuna michicha mpaka mitungule pia. Na mpaka sasa hivi tunamshukuru Mungu, mazao yanakuja vizuri na maendeleo tunayapata na faida pia tunaziona sie wenyewe. Tunakuwa tunachanganya, kwa mfano kama huu hapa mchicha huu sasa hivi. Humu mna sehemu nyingine tumetia na mpilipili boga. Kwa hiyo tunasubiri, kama sasa hivi tushapanda mchicha, tunamwaga kule na mpilipili boga. Mchicha unakuwa mkubwa kidogo, humu chini yake tunakuwa tunachuma, tunatia mpilipili boga ili tukijavuna mchicha ushakuwa tayari kuvuna na ule mpilipili boga unakuja zake juu.
Umezungumza mingi, lakini tumalizie na kwa upande wa faida, ni faida gani ambazo umeziona wewe tangu ulivyojiingiza katika hichi kikundi?
Faida mpaka sasa hivi namshukuru Allah kwa sababu nilipokuwa nipo mtaani pesa ilikuwa sipati maokoto. Lakini sasa hivi namshukuru Allah, toka nipo katika hichi hapa kikundi najinunulia mie mwenyewe. Simtegemei bimadha nyumbani wala simtegemei mtu. Nyumbani hapana chumvi, natoa pesa naenda kununua. Mtoto anahitaji pesa ya buku, mzazi wake hana, chachi nataka pesa namtolea na nampamie.
Unataka niambie mokoto yapo hapo?
Kwa sasa hivi mpaka sasa hivi tunamshukuru Allah, vijora kama kawaida tunapata sare tunashona.
Mtazamaji, hii ndio hali ya kikundi cha Vijana Kwanza. Je, kabla ya kuanzishwa hichi kikundi mlipata elimu yote ile?
Tumejitathmini sisi wenyewe tu katika shahia yetu, pana vijana, tukapeana elimu, tukapeana mwamko. Kwa hiyo tukaona changamoto gani inotufaa sisi vijana kwanza, tuwekeni kikundi, kikundi kama kikundi kitatutoa, yani changamoto nyingi tutajiepukana nazo.
Katika kikundi chenu nimeona kwamba mnajishughulisha na upandaji wa vitu tofauti tofauti ikiwemo michicha. Je, wadudu hawakuathirini labda katika hii michicha yenu pamoja na mazao mengine?
Mpaka sasa hivi tunashukuru Mungu, maana tunajitahidi kila mbolea tunaisikia hii mbolea inaua wadudu, tunajitahidi kama sisi vijana kwanza tunanunua kabla, yani kabla hajafika ile eji ya kuja kuliwa na wadudu, si ile mbolea inakuwa tushatia. Kwa hiyo wanatuepuka, tunaepukana na mengi sana. Yani ukatia dawa mapema wale wadudu sio sana kuja kushambulia shamba yako.
Na ni dawa gani ambayo mnatumia?
Tunatia dawa ninja na dapo, ili yani hiyo dapo na ninja yani unaepukana na vidudu kushambulia kwenye mimea yetu.
Katika kikundi chenu, ndugu katibu, mna jumla ya watu 11 na miongoni mwao wote ni wanawake, lakini mmoja tu ni wa kiume. Wewe ukiwa ni mwanamke, una ushauri gani kwa vijana wenzako katika hili?
Ushauri wangu mie, la kwanza tuamkeni wanawake, tuamkeni wanaume.
Nilikuwa na wanakikundi hawapa kama ambavyo unaona ni wanajiita Vijana Kwanza. Hatari. Lakini mimi langu jina ni Red Ali, niseme tu sina la ziada na nikuambie tu usisahau kucomment, kushare pamoja na kusubscribe. Asante na kwaheri hadi kipindi chengine.